Kwani anateseka ni swali ambalo limekuwa likiulizwa ikitokana na kwamba daktari amuonya Zari. Kufuatia tetesi za mitandaoni kuwa mzazi mwenza wa mwanamuziki wa Bongo Flava Nasib Abdul yani Diamond Platnumz, Zarina Hassan aka Zari the Boss Lady yupo kwenye stress ile mbaya kutokana na upweke kiasi cha kuamua kupiga ulabu kupitiliza. Daktari amemuonya mwanamama huyo juu ya ishu hiyo. Kwa mujibu wa kurasa za ubui za mitandao ya kijamii, Zari ambaye Februari 14 mwaka huu atatimiza mwaka mmoja tangu alipotengana na Diamond au Mondi, amekuwa ni mtu mwenye msongo huku akiwajibu ovyo watu wanaoweka maoni kwenye picha zake katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram. Mfano tolewa ni kwamba ulitolewa mfano hivi karibuni, kuna mtu alimuuliza, hivi Zari, huna mpango wa kutafuta mume mwingine wa kuzeeka naye? Ambapo katika majibu yake Zari aliwaka na kujibu, mume wangu sio social media, yani mitandao ya kijamii, ni mume wangu sio wetu. Ilidaiwa kuwa majibu hayo yaliashiria hayupo vizuri na kwamba hakupendezwa na swali hilo, kwani kama hakuwa amemind basi angemjibu kistaarabu. Harudi kwenye ubora ni kwamba mitandao hiyo ilieleza kuwa Zari hajawahi kurudi kwenye ubora wake na kuwa na amani rohoni tangu alipoachana na Diamond. Zari anaonekana ana stress za kufa mtu na sasa hivi ameamua kujipoza kwa mvinyo mkali, ilisomeka sehemu ya stori hizo za mitandao. Akiri kuwa na stress. Hata hivyo, katika mitandao hiyo hiyo Zari alikiri kuwa kwenye stress kwa mwaka 2018 kutokana na kuvunjika kwa penzi lake na Mondi au Baba T, lakini akaahidi mwaka huu atakuwa mtu mwingine kwani hataki kukutana na stress za aina hiyo tena. Daktari amuonya. Kufuatia hali hiyo, mmoja wa madaktari maarufu jijini Dar es Salaam, Dr. Godfrey Chale, aeleza juu ya madhara yanayoweza kumpata Zari endapo ataendelea kuwa kwenye hali hiyo bila kuamua kupatiwa tiba itakayomsahaulisha na kusonga mbele. Msongo wa mawazo unajulikana kama sehemu ya maisha ya kawaida. Mwili unaweza kuitikia hali hii kiakili na kimwili. Hata hivyo, kama kweli Zari ana msongo wa mawazo, unaweza kumsababishia athari mbaya kama zifuatazo. Moja ni kukosa usingizi. Kwanza, msongo wa mawazo unaweza kumharibia mzunguko wa usingizi. Hali hiyo inaweza kuathiri vibaya ubora wa usingizi na kusababisha kukosekana kwa usingizi. Kama tunavyojua, usingizi ni sehemu muhimu ili kuhakikisha afya inakuwa nzuri. Kukosa usingizi huko kunaweza kusababisha madhara hasi kwa afya ya akili na kimwili kwa binadamu. Ukiona mtu anakosa usingizi kwa sababu ya msongo, mtu huyo anapaswa kumwona daktari haraka iwezekanavyo, alisema daktari huyo na kuendelea. Pili ni kuvuruga mfumo wa chakula. Msongo pia unaweza kuvuruga mfumo wa chakula mwilini, huvuruga homoni, kupumua haraka na moyo kwenda kasi. Huvuruga pia mfumo wa chakula na kusababisha tumbo kujaa gesi, kusababisha maumivu ya tumbo, kutapika na kichefuchefu. Nyingine ni kwamba kupunguza kinga. Anasema msongo hupunguza kinga za mwili. Unapokuwa na msongo, kiwango cha homoni ya cortisol katika mwili huongezeka na kinaweza kubadilisha mfumo wa kinga. Msongo huathiri vibaya kinga ya mwili, hivyo kumweka mtu kwenye hatari kubwa ya maambukizi, baridi na homa. Pia huongeza nafasi ya kuwa na magonjwa mengine kama kisukari na ugonjwa wa moyo. Ifuatayo ni athari kwenye ubongo. Anaendelea kwamba pia msongo unaweza kuwa na athari kwenye tishu za ubongo. Sote tunajua kwamba stress zinaleta athari mbaya katika ubongo ambayo ni moja ya madhara ya juu ya afya ya binadamu. Mbali na madhara mengine ya msongo, pia unaweza kusababisha kuzeeka mapema, shinikizo la damu, lakini kubwa zaidi, msongo humweka mtu kwenye hatari kubwa ya maumivu ya kifua, shinikizo la damu, mapigo ya moyo kwenda haraka au ugonjwa wa moyo. Kutokana na madhara hayo, ndiyo maana kitaalam ninapendekeza Zari apunguze mawazo na kukubali kwamba jambo lilishatokea na kuamua kusonga mbele. Akishindwa atafute wataalamu wa afya wamsaidie. Zari na Mondi pamoja na kutengana, huku Mondi akidaiwa kunasa kifaa kingine ambacho ni mrembo kutoka Kenya, Tanasha Donna. Zari yeye bado hajamuweka hadharani mpenzi mpya. Hata hivyo, kumekuwa na shinikizo la mashabiki wakitaka Mondi kumwangukia Zari ili warudiane, kwani kwenye mtazamo wao ndio anayemfaa katika maisha. Katika siku za hivi karibuni, kupitia mitandao ya kijamii ilisambaa picha inayomwonyesha Zari akiwa amekaa kitandani huku akishikilia glasi Kuwa na kinywaji. Wengi kati ya walioiona walisema mrembo huyo alionekana kuwa amelewa, akidai alikuwa anasumbuliwa na upweke. Hata mimi siwezi kulala peke yangu kwenye kitanda kikubwa kama hicho, lazima usingizi utakata. Ndio maana mama, yani Zari, akaamua kujipigilia maji ili apate chaji ya kulalia. Ilisomeka moja kati ya comment iliyowekwa mitandaoni ikiambatanishwa na picha hiyo ya Zari. Makala hii imeandaliwa na Sifael Paul kutoka gazeti la Amani leo Alhamis Januari 24, 2019, na mimi ninayekusomea naitwa Sasha A. Na bila kusahau tuko na Jambo Food Products. Maisha hunoga hasa pale unapotumia kinywaji cha Jambo. Kata kiu yako na maji ya Jambo, ongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy, sherehekea maisha na vinywaji kede kede vya Jambo. Mimi ni mtu mwenye bahati na hivyo siwezi kuwasahau wale walionibahatisha, nikimaanisha Vodacom. Ishi kituzo na Voda Tuzo kwa kupiga nyota 149 nyota 01 alama ya reli na kisha chagua Tuzo Point ili ufurahie ofa kibao kutoka Vodacom. Pointi hizi utazipata kwa kufanya miamala kwa wingi na kuongeza salio katika simu yako. Baki na Global TV ili uweze kupata update na habari kutoka kwetu, na utatupataje? Ni kwa kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram na Facebook @GlobalPublishers, Twitter @GlobalHabari. Vile vile usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, yani Global TV Online, na ili uwe wa kwanza kabisa kupata update basi bonyeza alama ya kengele hapo pembeni.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.